Ya utata kuibuka kuhusiana na video yake mpya Rosa Ree akionekana anaingia kanisani huku kashika pombe pamoja na sigara, ikapelekea baadhi ya mashabiki kuhoji imekuwaje kuamua kutumia design ya ubunifu kama huo, inakuwaje anaingia na pombe na sigara kanisani huku tukijua vitu hivyo ni haramu, haviruhusiwi kuingia mtu kuingia navyo kanisani mahali popote pale. Sasa Rosa Ree ameamua kutoa ufafanuzi juu ya tafsiri hiyo hapo, ni kwa nini ilimlazimu kutumia ubunifu wa design hiyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na YouTube channel yake ametoa ufafanuzi akisema, nimeona comment zenu nyingi zikilalamikia juu ya kuingia kwangu na pombe na sigara kanisani. Tafsiri yake ni hii hapa. Nimetumia pombe na sigara kumaanisha mapungufu, makosa au dhambi tulizonazo. Wengi wameshangaa na kusema kwamba ni kosa kubwa mno kuingia na pombe na sigara kanisani. Ila ukivuta sigara na kunywa pombe, yaani vikiwa mwilini na uingie kanisani, kuna tofauti gani? Tunataka kuonekana wema machoni ya wanadamu, ila pale tukiwa wenyewe tunamkosea Mungu, tunamnafikia Mungu na kujifanya malaika kwa watu. Kama ukionyesha uhalisia wako wakati unaenda kanisani, utajiumbua mangapi kwa watu? Maana Mungu anayaona yote. Wanadamu tunatenda dhambi kila kukicha, na pamoja na mapungufu yetu tunatakiwa siku zote twende kwa Mungu na tutubu dhambi zetu. Kanisani hatuendi kwa sababu sisi ni wema au ni wasafi, tunaenda kutafuta rehema ya Mungu na kuwa karibu na Mungu. Pia wanadamu wanakuwaga na tabia kuwahukumu wenzao wakikosea na kuwafanya wajione waovu sana badala ya kuwashauri wajirekebishe, na wanasahau hao wenyewe wao maovu yao. Hakuna aliyekamilika. Na pale unapoona kosa la mtu live, usijione kama malaika eti kisa kosa lako ulilofanya kwa kujificha, maana makosa yote Mungu anayaona moja kwa moja hata ukiwa gizani. Hii ndio tafsiri ya pombe na sigara kanisani kwenye wimbo wa I'm Not Sorry. Tafsiri hiyo hapo mzee wangu, umeipokeaje? Hii ni tafsiri kutoka kwa aliyeitengeneza mwenyewe Rosa Ree. Kwako je, bado ina make sense kitendo cha Rosa Ree kuingia na pombe kanisani na design kama ametupa tafsiri ya jambo hilo hapo? Ni kuto kuonyesha kwamba hatupaswi kuwa nafiki. Twende mbele za Mungu na kutubu, kwa sababu Mungu anajua hata kama tukienda pale tukijifanya wema, ila anajua kama sisi ni matendo yetu ni matendo yetu, kama sio matendo yetu sio matendo yetu. Mdondoshee komenti yako mzee wangu, umepokeaje tafsiri hapa? Na je, mwanzoni video ulitafsiri katika tafsiri gani? Au ndo zile zana zilizokuja kwamba mambo ya ushetani na kadhalika? Mdondoshee komenti yako kupitia ukurasa wetu huu huu wa Duplex TV, na mimi nitakwenda kuisoma na wenzako pia watapata kuiona, itakuwa ni kizazi zaidi. Pia usiache kusubscribe katika hii YouTube channel yetu. Dondosha pale notification on ili uweze kuwa updated na information zetu zote tutakazokuwa tunazidondosha hapa hapa. Utakuwa wa kwanza wewe kuzipata. MK was here. Till next time. Yeah.